Na kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wote tunasema kazi na iendelee. Kupitia ChazBeda TV tunaendelea na ule mchakato wetu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tuna uchaguzi mwaka huu 2024 Novemba, kwenda kufanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, na kwa kule mjini basi tunaenda kuchagua wenye viti wa mitaa pamoja na wale wajumbe. Sasa tunaendelea sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi ni zipi? Tunaendelea na sifa za kiongozi, na leo nakupa sifa tano za kiongozi bora. Naona bwana, ziko nyingi, nishakupa nyingine na leo nakupa nyingine tano. Moja ya sifa hizi katika hizi sifa tano ni kiongozi anapaswa kuwa kioo cha jamii. Kiongozi lazima uwe kioo cha jamii. Watu wakikuangalia waone wameona kweli kiongozi kwa tabia na mienendo yako. Sio kiongozi unakuwa na tabia za ajabu ajabu, tabia za ovyo ovyo, tabia ambazo hazikubaliki katika jamii. Kiongozi wa namna hiyo unakosa sifa za kuwa kiongozi bora. Ndio maana tunasema kiongozi awe kioo cha jamii. Sifa zote nzuri zile jitahidi kuwa nazo, hata kama si kwa asilimia zote 100, kwa sababu wewe ni binadamu, lakini kwa asilimia kubwa jitahidi. Sio kiongozi tena wewe ndio wake za watu unadili nao, kiongozi tena wewe unavuta bangi, kiongozi tena ulevi wa kupindukia, kiongozi tena magomvi kwenye jamii, kiongozi tena mfitishina watu na fitini watu, mnagombanisha watu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hasa hili la kiongozi kuwa macho juu kwa wake za watu na vitu kama hivyo, na kwa wale wanawake basi kwa waume wa watu. Hii kwa kiongozi kwa kweli unakuwa unakosa sifa za kuwa kiongozi bora katika jamii. Lazima kiongozi awe na tabia njema, tabia za mfano wa kuigwa, na hapa ndipo tunasema kiongozi huyu ni kioo cha jamii. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, lazima pia tuelimishane na kuelezana sifa mbalimbali za viongozi wetu. Sifa ya pili kwa kiongozi bora, lazima awe mchapakazi. Lazima kiongozi ujionyeshe kwenye jamii kwa uwajibikaji wako, uchapakazi wako. Sio kiongozi unakuwa mvivu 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 tu, toka asubuhi mpaka jioni wewe ni mastori tu kwenye vijiwe, piga piga story tu vijiweni huko, hakuna lolote unalofanya, ufanye kazi, mvivu. Kiongozi wa namna hiyo hapana. Kiongozi lazima uchape kazi, na kama ambavyo tunafahamu toka awamu ya kwanza mpaka awamu hii ya sasa hivi, toka awamu ya kwanza Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka awamu ya sasa hivi, awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote hawa katikati wamekuwa na slogan ama kauli mbiu inahusiana na mambo ya kufanya kazi. Sasa hivi tunasema kazi iendelee. Slogan hii ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, ambapo hapo nyuma kabla ya awamu ya sita, ile awamu ya tano ya hayati Magufuli, tulikuwa tunasema hapa kazi tu. Magufuli alikuja na hiyo, lakini baada ya kuingia Dr. Samia yeye akasema kazi na iendelee. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe mchapa kazi, sio unakuwa mvivu. Kazi kupiga swaga tu mtaani, kupiga piga mastori tu, umbea umbea tu, kuchukua hili kupeleka pale, kuchukua hili kupeleka pale, huyu kafanya hivi kafanya vile. Kiongozi wa namna hiyo hapana. Kiongozi ukishakuwa mbea mbea, kiongozi ukishakuwa ufanye kazi, mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Lazima kiongozi uwajibike, lazima kiongozi uchape kazi. Sifa nyingine ya kiongozi bora, lazima kwa kweli kiongozi bora huyu awe na upendo, awapende anaowaongoza, awapende anaowaongoza. Upendo kama ambavyo tumehusiwa na maandiko matakatifu kwamba tupendane katika amri za Mungu zile inasema upendo. Basi kiongozi hii pia iwe katika moja ya sifa zake kwa kiongozi wetu.
Wale unaoongoza unawapenda, unawaonyesha upendo. Unapoonyesha upendo utawatumikia. Unapokuwa na upendo na wale unaoongoza, utahakikisha kwamba mazuri mema yanawafikia, kwa kuwa unawapenda. Unawapenda unaowaongoza. Unapowapenda unaowaongoza, utahakikisha kwamba hawapati matatizo. Unajitahidi kuwatatulia matatizo yao, unajitahidi kuwatatulia kero zao, kwa kuwa upendo uko ndani yako kwa watu unaoongoza. Kama huwapendi, utasema ah, shauri lao, chao, endelee na mambo yao, wewe unafanya mambo yako. Ukapigiwa simu, bwana, kuna tukio limetokea huku, kuna mwananchi amekata kwato huku, hali yake mbaya. Hata kwa una upendo, oh, shauri lake atajua mwenyewe, kwa kuwa upendo huna. Kwa hiyo ndo tunasema lazima kiongozi bora awe na upendo kwa watu anaowapenda. Na ni amri, japo sio kiongozi peke yake, watu wote tupendane, lakini kwa kiongozi hii ni moja ya sifa nzuri sana kwa kiongozi bora, kuwa na upendo kwa watu unaowaongoza. Nyingine inafanana na hii niliyoongea, ni kujali. Kujali na wajali watu unaoongoza, zinafanana lakini zinatofautiana. Kuwajali, unawapa kipaumbele watu wako. Inapotokea fursa yoyote basi ya mafanikio au jambo zuri, basi wewe unawafikiria watu wako unaowaongoza, unawapigania, unawajali, unawasemea. Kiongozi bora, semea watu wako, wapiganie watu wako, watetee watu wako. Na wakati mwingine katika kufanya hivyo unaweza ukawa ukapata madhara hapa na pale, kwa sababu unapambana kupigania watu wako. Na tunaona mifano mingi, wengine unakuta mpaka wanapata madhara, wanazurika kwa sababu anapambana, anatetea watu wake, hata kama watu hawamuelewi, hata kama watu wa jamii saa nyingine, watu wengine wanaweza wasimuelewe, wenye interest nyingine tofauti na yeye, lakini anasimama na watu wake kidete, imara kabisa, bila kuterereka. Anasema potelea mbali, hata kama ni nafasi watasema nitaichukua, nitaipoteza, acha ipoteze, lakini nitasimama na watu wangu. Sasa watu wa namna hii wanaojali watu wao wanakuwa wanapendwa sana katika jamii ya watu wanaoongoza. Hawa ni hatari sana, kwa sababu hawa kwa kuwa wameweka mizizi kwa watu hata kama mfumo utasema huyu hatumtaki, watu watasema sisi tunamtaka. Na hawa ndio wale unakuta saa nyingine mfumo unapomkataa watu wanaandamana, wanasema tunamtaka mtu wetu, tunamtaka mtu wetu, kwa kuwa amededicate maisha yake, amejitoa kwa ajili ya watu anaowaongoza. Kingine katika sifa tano za kiongozi bora kwa leo, maana nimesema ni mwendelezo na ziko nyingi, nitaendelea kuwa natoa tu hizi na tutaendelea kuelimishana kadiri tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tuweze kuangalia wale viongozi wetu tutakaowachagua walioko madarakani ambao wanataka kutetea nafasi zao kama walikuwa na hizo sifa, na ambao hawako madarakani lakini wanataka kuingia madarakani kama wana sifa. Nyie wananchi mtaangalia. Kingine cha msingi na cha muhimu kabisa, kiongozi bora shurti ama lazima awe mzalendo. Mzalendo kwa nchi yake. Huwezi kuwa kiongozi wetu tu hapa alafu wewe huna uzalendo, uweki maslahi ya taifa lako mbele. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe utakuwa ni kiongozi hatari sana, unaweza ukatuuza, unaweza ukauza watu wako. Lazima uwe mzalendo, lazima uweke mbele maslahi mapana ya taifa lako popote ulipo, popote utakapokwenda, lazima utetee taifa lako, lazima utetee nchi yako, lazima uipiganie nchi yako, lazima kwa gharama yoyote ile, kwa jasho na damu. Simama kidete kutetea nchi yako, kutetea taifa lako. Huo ni uzalendo.
Haiwezekani, haiwezekani. Kiongozi wetu, taifa linatukanwa, taifa linadhalilishwa, watu wanasema ovyo, na wewe unakuwa sehemu ya kusema ovyo, na wewe unakuwa sehemu ya kudhalilisha utu wako na taifa lako. Kiongozi, katika hili utakuwa hujakaa vizuri. Lazima uwe mzalendo, uweke mbele maslahi ya taifa lako, uweke mbele maslahi ya nchi yako. Nchi kwanza. Mama Tanzania, anasema Mama Tanzania apewe kipao mbele popote utakapo kuwepo. Sasa tukitoka kwenye hizi ni sifa ambazo kwa kweli lazima tuziangalie. Nimetaja sifa tano kwa leo kwa kiongozi bora. Tutaendelea pia na wakati mwingine kuendelea kuelimishana na kupeana sifa mbalimbali za kiongozi bora ni upi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tunaufanya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, tunapoenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wale wajumbe wa serikali. Sasa basi, bado tunasafiri na kauli mbiu yetu ni ile ile, haijabadilika na haitabadilika kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wazalendo wa taifa hili, ChazBeda nikiwemo, na hapa naweka wazi bila kuficha kwamba tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Kwa sababu ni mzalendo, kwa sababu ni mchapakazi na kwa sababu ana sifa za kiongozi bora. Hivyo basi tunasema kwamba huyu mitano tena kwake, na hilo halina mjadala. Uchaguzi wa serikali za mitaa oye!